Baada ya ligi za FKF kutamatika kwenye maeneo ya magharibi ambapo ni kaunti nne na katika kwenye kaunti ya Kakamega timu 40 zilishiriki kipute hicho katika zone tatu A, B na C. Timu mbili kutoka kila zoni ndio zilizopata nafasi ya kushiriki kipute cha Min League. Kipute cha Min League kiliandaliwa hapo jana katika uga wa chuo kikuu cha Masinde Muliro ambapo timu zilizoshiriki ni 123 FC, Lukova FC, Lubin Rangers FC, FC Lyon, Vuyeka FC na United Stars FC. Mechi za kwanza za Min League zilizogaragazwa, hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. Katika kundi A, 123 FC walitoka sare ya 0-0 dhidi ya Lukova. Lukova wakaduwazwa na Lubin Rangers mabao 2-0. Lubin Rangers tena wakatoka sare 1-1 na 123 FC. Na kwenye kundi B, FC Lyon iliambulia patupu na Vuyeka FC. Kisha United Stars wakalemewa na FC Lyon mabao 3-0. Baada ya mechi nilisemezana na mkufunzi wa FC Lyon.
Tumefurahia sana game vile tumekuja hapa, tumecheza game yetu na tuna hope tunaenda next level. Opponent wamekuwa wazuri na tumefurahia game wametuonyesha, tumelearn vitu kutoka kwao, so we are expecting more from the next level. Thank you.
Kisha nikasemezana na nahodha wa United Stars.
Game first half tulikuwa tumejaribu kuwashika vizuri, alafu pia baadaye imeenda yani miscommunication tu kidogo, alafu pia tujue tunacheza na vijana wenye wazoefu, alafu sisi ukiangalia ni vijana wa shule, lakini yani tumejituma, yani kiufupi tumejituma kwa kufikia mahali kama hapa si rahisi kwa timu nyingi, unaona kuna timu zingine zimetamani kufika mahali kama hapa lakini hazikuweza kufika, so sisi tumejituma na sahii hiyo game yenye imeisha nasema morali, na sahii tunataka kuingia hiyo game next, tujitume zaidi hii game, yani tunataka tupige win.
Baada ya Min League kutamatika, timu mbili zitafuzu kushiriki mashindano ya Regional League na Division ya pili. Mwandalizi na mwenyekiti wa FKF kaunti ya Kakamega, Mhandisi Allan Muhanda alizungumzia safari nzima ya kipute hicho.
Na sisi kama FKF pamoja na timu yangu ya executive tulikaa chini tukasema kwamba Kakamega being ilikuwa ni kubwa sana, tukaamua tukate Kakamega katika zones tatu. Tulikuwa na zone A, zone B na zone Z. Na katika hizo zones tumekuwa tukicheza matches, zimekuwa zikicheza na tumepata number 1 na 2, na hizo ndo tulipromote katika our main league, na saa hizi vile tunaongea timu sita ziko hapa, na katika hizo timu sita ambazo tulipromote tuligawanisha into two pools, pool A, pool B, ili zicheze amongst themselves tupate number 1 na 2, tupromote semis na tupromote finali. So hapa vile unaona matches za mwisho mwisho za pooling zinaendelea. Wakati zitaisha, tutaangalia nani amemaliza number 1 katika each pool na number 2 ambayo wataprepare kucheza semis kesho. Kesho tuko na semi-finals. After semi-finals tutakuwa na playoffs, then tutakuwa na finali. So tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaeneza mpira ya mashinani katika Kakamega County, na hii ndo kilele ya ligi yetu ambayo tumekuwa tukicheza tangu Januari.
Aliongezea kuwa changamoto kadhaa zimewakumba kama vile korona na ufadhili wa kipute hicho ambapo mfadhili mkuu alikuwa Odibet kisha akatoweka. Naibu mwenyekiti wa shirikisho hilo Jeff Mudembei aliunga mkono kuwa kuna matatizo mengi kwenye kipute hicho, huku akiwarai wafadhili kujitokeza na kufadhili vijana ili kutuza talanta za mashinani.
This season imekuwa na challenges. Mi pia nitasema siasa pia imekuwa ndani kidogo, imefanya tumekuwa na hardships kiasi, but we thank God tumefika mwisho wa ligi hii ya Kakamega branch. And lastly nitaomba wafadhili, mtu yeyote mwenye anaona anaweza saidia vijana, kwa sababu ukiangalia competition ile imekuwa kwa hii branch, it is of a very high level. Wakipata tu some support, especially financial materials hivi, wanaweza perform vizuri, na tuko na watu wanaweza tusupport kama Khetias wakikuja ndani wanaweza tusupport. Safaricom is a national company, tuko na sugar company ya mahindi. If they can just be willing wa support our vijana, we can do wonders, and Kakamega is the bedrock of talents as far as soccer is concerned.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirikisho hilo Bwana Shelton Amwai alipongeza kila timu iliyofika kwa wakati, haswa kuzingatia nidhamu kwenye kipute hicho.
Kiongozi ambaye atatuwakilisha katika atakuwa promoted kwa Division 2, na ni siku ambayo tumekuwa na league ya timu sita, timu mbili mbili kwa kila zone. Tulikuwa na zone tatu, ya zone ya huko juu, zone ya katikati na zone ya huko chini, na so far siku imekuwa mzuri.
Tunashukuru ambayo timu zimekuwa na ukakamavu, zimekuwa na nidhamu na siku inaendelea vizuri. Leo ikiwa siku ya kwanza. Siku ya pili kesho tutakuwa na mechi karibu nne, mechi ya semi mbili, playoff na fainali ambayo itakuwa itachezwa mida ya saa 8, saa 9 pale. So tunawaalika mje mshabikie timu hizi, tuunge mkono ili tumalize hii siku kwa furaha na jinsi ambavyo tumeipanga.
Tukisonga mbele ni kuwa kampuni ya magari ya Isuzu Afrika Mashariki imeongeza ushirikiano wake na bingwa wa marathon ya Olimpiki Eliud Kipchoge kwa miaka 2. Mshikilizi huyo wa rekodi ya dunia ya mbio za kilomita 42 ya saa 2 sekunde 1.39 aliandamana na mkewe Grace katika hafla hiyo ya kusahini mkataba huo mpya. Hafla hiyo ilihudhuriwa na waziri wa biashara na viwanda Betty Maina na balozi wa Japan humu nchini Ryoko Hori. Kipchoge alishukuru Isuzu Afrika Mashariki kwa kumwamini na kuendelea kutoa usaidizi huku akitunukiwa helmeti ya Samurai. Kipchoge, ambaye Isuzu Afrika Mashariki iliahidi kutoa msaada wa vitabu kujaza maktaba anayojenga katika eneo la Kapsisiywa katika kaunti ya Nandi. Ujenzi wa maktaba hayo unakaribia kukamilika. Kipchoge amekuwa balozi wa magari ya Isuzu D-Max tangu mwaka 2017. Nikiarifia MSETO wa Spoti Wikendi, jina langu ni Oscar Wesonga.